Karibu Tuzo Online.
Nimeona tetesi kwamba nimekalia kuti kavu. Nimeona bana kuna mwandishi mmoja ameandika andika. Unajua wabaya watu.
Ulijisikiaje kujiona kwenye tetesi?
Hazikunishtua sana, lakini zinatengeneza pressure kwa sababu mimi nina watu. Sasa wale watu ndo wanashtuka. Mimi nafahamu kuna siku moja na siku moja nitaondoka tu Simba Sports. Lakini sasa wale watu wangu wa karibu ndio ambao wanapata mshtuko. Mtu kama mama, mtu kama wadogo zako, watu wako wa karibu, watoto, kwa sababu watoto ambao wanajua kusoma, wanaenda shuleni, babako amefukuzwa Simba. Umeona? Sasa yale maswali yanayokuja pale ndio huwa yanatengeneza pressure zaidi. Na namna ambavyo watu wanakuwa na hey, tunasikia unafukuzwa. Yani ndio ambayo inaumiza na kushangaza. Lakini unapofanya kazi kwenye public service interest kama hii, tegemea vitu kama hivyo. Sasa wewe unakuwa umeshajiandaa kwamba hii inaweza ikatokea muda wote, lakini watu wako ambao wanaichukulia hii ni kama ajira tu ya kawaida, mtu kama kuwa mwalimu anatakiwa adumu hapo. Unajua, yani leo hii ukienda shule ya msingi uliosoma miaka 15 iliyopita, unamkuta mwalimu wako wa science kim anaendelea kudunda tu, hajawahi kuhama wala kufukuzwa. Kwa hiyo wao wanaamini kwamba hii ni kazi ambayo unatakiwa ukae muda mrefu. Kwa hiyo akiona tetesi ya kwamba umefukuzwa tena kwa kuihujumu, kwa sababu heading inasema kwa kuihujumu, wanawaza huyu mtu mmoja tunamuona maana tena anaihujumu vipi kazi yake. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kusema kweli vinavuruga kidogo. Hasa na kadri unapopata zile simu na nini na nini, na mwenyewe vinakuta vinakuchanganya. Kwa hiyo ikanibidi nitoke nyumbani nije na kama vipi hapa nimefukuzwa kweli. Nikaja na mtu anacheka basi.
Mimi nilikupigia simu, simu yangu kuiona.
Wewe ulinipigia ile siku ambayo sikupokea simu. Kuna siku nilitenga ya kutopokea simu. Yaani hiyo hata upigeje sipokei. Kwa hiyo ulipiga siku hiyo nasibu huyo nimekula kwake.